Yes, good evening, everyone, and welcome to another session of Mental Health Tuesday. And today we'll be diving into a powerful theme, building emotional resilience. And we understand all about emotional resilience, what it's all about, and what are some of the challenges. Don't be in a haste. Remember, here we are to discuss this topic, and we have one of our own, the best guest speaker that we've been having all along. It's none other than Doris Mnyazi Moto. Karibu sana Madam Doris, labda ujitambulishe kwa wale ambao wamejiunga nasi kwa siku ya leo ili waweze kujua wewe ni nani na unajihusisha na masuala gani. Karibu sana Madam Doris.
Asante sana Mahmud. Habari za jioni nyinyi wote. Kwa majina naitwa Doris Mnyazi Moto na mimi ni mfanyikazi wa serikali kuu hapa Kwale. Nafanya katika kitengo cha probation and aftercare services as a probation officer, lakini kikaria mimi ni counselor psychologist certified by the Kenya Counselors and Psychologist Board ambayo iko under Ministry of Health kwa sasa hivi, na nimefanya kazi mbalimbali. Nimefanya kazi Dadaab, nimefanya kazi Kakuma katika mashirika ya kibinafsi ambayo yalikuwa yanasaidia wale wakimbizi kutoka nchi mbalimbali kukabiliana na hali zao za afya ya kiakili. Na pia nimefanya kazi privately ama nafanya kazi privately na practice privately as a counselor psychologist, kuhudumia ama kusaidia watu mbalimbali kutatua matatizo yao, kwa sababu hiyo ndio kazi kuu ambayo mi nafanya. Kwa hivyo nimeshukuru sana kuwa katika huu mjadala na nafurahi, ni siku nyingi sana nimekuwa nikililia tufanye hii swala ya resilience, kwa sababu kwa sasa hivi ndio ni kitu ambacho wanadamu wanahitaji kuwa nacho, ndio tuweze kuishi maisha fulfilling na pia kutatua matatizo mbalimbali ama kumanage matatizo mbalimbali ambayo wanadamu wanakumbana nayo kila wakati. Thank you so much, Mahmud.
Asante sana Madam Doris kwa kuweza kujitambulisha na natumai sote tumeweza kumfahamu na tukiendelea mbele, labda tuanze mjadala wetu kwako Madam Doris. Kumbuka mjadala unazungumza kuhusu building emotional resilience, na hapa tuko na maneno mawili makuu ambapo tungependa uweze kutueleza je, hii resilience ni nini na je, ni nini emotional resilience?
Naam. Naam, resilience kwa lugha ya rahisi sana ama layman's language ni ule uwezo wa mwanadamu yoyote kukabiliana na matatizo ama na visa ama na matukio na vile vile kuadopt ama kuingililiana na hali ambayo ako nayo na pia kupona ama kurecover kutokana na hayo matatizo na kuwa sasa anayatatua ama anakabiliana nayo na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida na pia katika ile hali ya kawaida kuweza kuhimili kwa ukamilifu ama kikamilifu, to become even stronger after the situation. So in English tunasema ni ability to cope, adopt and recover from adversities, trauma and significant stress. Also bouncing back to a positive state and often growing stronger from the experience. Kwa hivyo resilience yenyewe ni ile hali ya kurudi ama kukabiliana na matatizo ama matukio mbalimbali ambapo kwamba mtu anaweza kuishi kucope ama anaweza kutatua ama anaweza kupona, na anapopona basi anarudi katika hali ambayo alikuwepo kwa ukamilifu, ama anakuwa hata zaidi, yani anakuwa ana uwezo zaidi wa kuweza kuhimili yale matukio ama kuhimili matukio ambayo yanaweza kutokea baadaye. Tukikuja sasa tulinganishe na emotional resilience, ni kwamba sasa tuna introduce emotions katika hilo neno ambalo tumelidefine. Kwa hivyo kwa ukamilifu, emotional resilience ni ile hali ya mwanadamu Kuweza kuadopt to stressful situations, adversities, trauma or emotional challenges. Hali ya mwanadamu kuweza kuhimili, kuweza kuishi, kucope kwa Kiswahili tunahitaji wale Waswahili, kucope, cope with situation ambazo situation in this case ya emotional resilience ni zile vitu ambazo zinatufanya tunakuwa na matatizo ya kihisia, matatizo ya kimafikira, matatizo ya akili ya afya ya kiakili. So mtu anapokuwa na emotional resilience ni yule mtu ambaye hata kama amekuwa na hii hali ya kwamba ametatizika kihisia, ametatizika kisaikolojia, lakini akiwa resilient ni yule mtu ambaye anaweza kucope na zile situations, anaweza kuheal ama kurecover from zile situation, na basi anaporecover anaweza kurudi katika hali ambayo iko na balance, state of emotional balance na psychological balance. Anarudi katika hali ambayo emotionally anaweza kufunction vizuri na kisaikolojia anaweza pia kuperceive vitu kwa uhali ya kawaida, na hata isitoshe anaweza kuhimili kwa zaidi ama anaweza kuwa na nguvu zaidi, ambapo kwamba wakati anapopatwa na matatizo kama yale tena, ama wakati yale matatizo bado yanaendelea, yeye anaweza kubalance maisha yake, anaweza kubalance matukio na mahitaji yake, ambapo kwamba tunasema sasa amekuwa resilient, amekuwa emotional resilient, kwamba anaweza sasa kufunction, kucope, kuadopt na kurecover from zile vitu ambazo zinamtatiza kiakili, na vile vile pia anaweza kuwa even stronger kuweza kutatua yale matatizo ambayo yanamkumba ama yatamkumba baadaye. So simply ni bouncing back from setbacks ama failures, stay calm, kukua kwa utulivu ama kukaa kwa hali ya kutotatizika kwa kupita kiasi, kustay calm na kufocus, kumanage strong emotions. Tukisema yule mtu ako emotional resilient, tunasema yule mtu anaweza kumanage, si kwamba hana matatizo ya emotional, but anaweza kumanage yale matatizo ya kihisia na kumaintain hope. Ni yule mtu ambaye anakuwa na hope, anakuwa na motivation kwamba niko na haya matatizo ya kiakili ama niko na haya matatizo ya kihisia, lakini ninayo tumaini kwamba nitaweza kutatua, ninayo tumaini kwamba kesho ipo, ninayo tumaini kwamba kesho nitaiona vizuri na nitakuwa a better person ama nitaweza kutatua hili tatizo in a better way. Kwa hivyo hizo ndio ile hali ambayo tunaweza kwa urahisi kuongea kuhusu resilience na pia tukaongeza hapo emotional resilience. Nafikiri nimeeleweka katika ile lugha ambayo kidogo Kiswahili. Yes, back to you, Mahmoud.
Naam, asante sana Madam Doris. Wamekuelewa na ujumbe umefika na wameweza kuelewa fika. Je, ni nini resilience na ni ipi hali ambayo tunaweza kuiita emotional resilience? Na ukiangalia haya masuala mawili ulivyoweza kueleza, tumefahamu kuwa ni mambo ambayo ni muhimu sana. Je, ni nguzo zipi ambazo zipo na ni zipi hizo ambazo zinaweza simamia masuala mazima ya emotional resilience, tukizungumzia pillars of emotional resilience?
Naam, pillars of emotional resilience ama key components of emotional resilience. Ndio tuseme huyu mtu ako emotionally resilient, tunaangalia vitu gani ama kuna vitu gani muhimu ambavyo vinajitokeza kwa yule mtu. Jambo la kwanza ni self awareness. Pillar ya kwanza muhimu ndio useme mimi niko resilient ama niko emotional resilient, ni kwamba lazima ujitambue, ujijue, self awareness. Na ukikumbuka Mahmoud, katika sessions zetu zote mingi ambayo tumefanya, kuna somehow self awareness inajitokeza mara nyingi sana. Ni kitu muhimu. Huwezi kuwa resilient, huwezi kubounce back kwa life ama katika situations kama wewe haujitambui. Na kujitambua si kujitambua tu physically, jina lako unaitwa nani, ni kujitambua hali yako yani wewe ni nani, una hisia zipi, je, uko kwa environment gani, kuna vitu behavior zako ni gani, na je, mwelekeo wako ni upi? Like you be aware of everything and anything that concerns you emotionally, psychologically, behaviorally, spiritually, socially.
Unatambua kwamba mimi ni nani katika hii jamii, mimi ni nani kama binadamu, mimi ni nani kihisia, mimi ninafanya vitu gani kimatukio, mimi nafanya nachangia vipi katika hayo matukio. Hiyo ni pillar ya kwanza. Pillar ya pili ni emotional regulation. Je, wewe ni mtu ambaye unaweza kuregulate ama unaweza kuhiti, inaitwaje, kuregulate ama kumanage hisia zako? Je, unaweza kuzisawazisha hisia zako, regulate, unaweza kama zisiende mbali sana, zisiende chini sana, unaweza kuzirudisha wakati zimeenda juu, unaweza kuzirudisha kwa hali ya kawaida wakati zimeenda chini sana. Emotional regulation. Number three, pillar number three, optimism. Hauwezi kuwa resilient kama wewe hauna tumaini, hauna matumaini. Optimism, optimistic. Lazima ndio tuseme yule mtu ako emotional resilient, lazima akuwe na tumaini, awe ni mtu ana matumaini mazuri ya baadaye, ako na matumaini ya vitu vizuri baadaye, hata kama anapitia kwa sasa hivi matatizo. Lazima uonyeshe kwamba you are optimistic in this life. Ya nne, tunasema cognitive flexibility. Cognitive ni tunaongea kuhusu perception. Unajua watu wengi wanapenda kuchanganya between cognition na emotional na hizi vitu zingine, lakini cognition ni ile hali ya your perception about vitu. How do you see things? Cognition, what is your cognition? Sasa wakati tunasema huyu mtu ako emotional resilient, inafaa kuonekana kwamba wewe ni mtu unaweza adopt kwa changes. Maisha si vitu ambavyo zinasimama. Hali ya maisha huenda ikabadilika. Kila siku kuna matukio tofauti tofauti, na kila siku kuko na ideas tofauti tofauti zinakuja. Kila siku kuna vitu tofauti tofauti, ideologies tofauti, matukio, time changes. So si kitu static, ni dynamic, like the world is dynamic, the world circulate, the world moves. Na ile perceptions zilikuwa zamani ama ambapo uko nayo leo, si lazima hiyo ndio utasimama nayo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka miaka yako yote, mpaka uzeeke. Hapana. So ndio tuseme uko resilient, emotional resilient, ni lazima uwe na uwezo wa kwenda na ama kuwa na perceptions ambazo una uwezo wa kuweza kuchange kitu kulingana na demand ama kulingana na maisha changes ama kulingana na times. Sio wewe uko tu rigid, yani uko tu rigid, umeshikilia kitu hata unakiona kabisa hichi kitu wenyewe hapana, hakiwork tena, hii kitu haiko applicable, lakini kwa sababu tu yani wewe hutaki, uko rigid, unakwama tu hapo. Hiyo haitaonyesha kama wewe uko emotional resilient. Pillar ya tano ni self efficacy. Confidence, tunasema confidence, yani unajitosheleza, unasikia kama umejitosheleza we mwenyewe. Self efficacy ama tunaita confidence. Are you confident? Mimi ndio niongee kwa huu mtandao ama ndio niongee, najua hapa kwamba kuko na watu ambao ni ngwiji zaidi katika masuala ya kisaikolojia. Nimeona hata mwingine anasema ako hospitali, eh? So wakati nakaa hapa nikuwe na guide hii mazungumzo, kama sina confidence, basi nitakuwa nakuwa natatizika na wale watu ambao wanasikiliza. Sitakuwa na ile uwepo wa kwamba naweza kufanya hichi kitu. Kwa hivyo emotional resilience, lazima ujiamini kwamba unaweza kutatua matatizo yale yanakusumbua afya yako ya kiakili. Ujiamini kwamba japokuwa napitia hili tatizo, ninao uwezo wa kuweza kulitatua. Labda kwa sababu sijapata tu kufungukwa na macho, lakini uwezo wa kulitatua tatizo ambalo napitia la kiakili, nina uwezo wa kulitatua. Ya sita, pillar ya sita ni social support. Now, hapa ndo kwenye kuna matatizo mengi sana. Social support ni lazima. I'm sorry to use that word. Social support ni lazima kwa kila mwanadamu. Tunasema hakuna mtu anaweza kusurvive hii dunia peke yake. You are not an island. Hata island zinategemea mainland. Na pia mainland inategemea island. Ndio maisha yaendelee. Kuna businesses lazima zifanyike, kuko na movements lazima zifanyike to and from. Kuna vitu vingi lazima zifanyike. Ni lazima tukue tunasaidiana, lazima tuhusiane. Kwa hivyo wakati wewe ni ule mtu ambao unasema mimi am emotional resilient, lakini wewe uko peke yako, huna rafiki, Huna sijui familia, huna nini, yani uko nao lakini wewe yani umejiweka, umejiisolate, ume withdraw. Ni kumaanisha hautakuwa resilient, kwa sababu kuna mambo mengi unahitaji watu, japokuwa wale watu unaohitaji ni watu ambao wanafaa kuaminika, ni watu ambao huwezi enda tu kwa kila mtu kutafuta usaidizi sijui nini, because pia ni dangerous. Lakini lazima kama mwanadamu uwe na watu wawili, watatu, wanne, ama kuna wale watu ambao unawaamini, ambapo kwamba ukiwa na tatizo unaweza kuwaita, unaweza kwenda kwa ushauri, unaweza kwenda kuongea na wao, unaweza kushare. Kwa hivyo katika emotional intelligence lazima social support, you cannot do alone. Ya mwisho, ya saba, ni purpose and meaning. Ukuwe na purpose na meaning katika maisha kama mwanadamu. If you don't have purpose for living, you cannot be emotional resilient, because unaishi tu vile siku inakuja ndivyo unaenda. Kuna watu yani akiamka akijipata yuko kwa jala yako sawa, akijipata hiyo siku ametolewa nje na hajui nani alimtoa nje yako sawa, akipata kesho yeye ako kazi, amefutwa kazi yako sawa, hata tafuta tena na hata tafuta njia ya kumanage na hata yani yeye yako akiulizwa ni nini, ah, mimi niliachishwa kazi 2020, kwa hiyo wewe vile inakuja wacha ikuje. Yeah? So you cannot be emotionally intelligent if you don't have purpose in life, if you don't have ile meaning in life, if you can't find meaning in living. Yeah? Yani wewe tu uko tu na watu wakienda direction hii wewe unaenda hata ujui ni nini inakupeleka huko, but you go there. So you cannot be emotional resilient. You cannot bounce back in life if you don't have purpose, if you cannot find meaning in living. So hizo ni zile pillar saba ambazo ziko zingine pia, manake wasomi tofauti tofauti wame come up with different pillars, but zingine zote zinafanana na kuna zingine wameongezea, but these are the seven major ones ambazo at least when someone has the seven pillars tutasema this person is emotionally intelligence. Back to you, Mahamud.
Thank you so much, Madam Doris, kwa kuweza kutupeleka katika zile nguzo muhimu za emotional resilience, na nimeweza pia kuzinukuu kwa ajili ya wale ambao labda zitakuwa zimewapita. Na tukiangalia hizi pillar, ni vitu ambavyo watu wengi wanajaribu kuwa navyo ili kuhakikisha kuwa ile misukosuko ambayo wanakuwa nao katika hali zao za kawaida isiweze kuwaathiri katika hali moja ama nyingine. Nikirudi kwako nikikuuliza, Madam Doris, what are some of the factors ambazo zinasababisha ama zina influence emotional resilience kwa mtu?
Now, ukiangalia factors influencing emotional resilience, ni zile vitu ambazo zinachangia, zile vitu ambazo zinaweza kusaidia mtu ku build hii emotional resilience ama kuwa na hii emotional resilience, na utazipata ziko nyingi, tunataja kupitia hizi hizi pillars. Ya kwanza nitaongea kuhusu personality traits. Na unajua hizi factors zinaweza kuwa internal, zinaweza kuwa ni za kutoka kwako wewe mwenyewe, zinaweza kuwa external, ambazo labda external inaweza kuwa ni because of the environment you are in, ama because of the social influence ama surrounding ambao uko kwa. Kwa hivyo hizi factors zinaweza kutoka kwako wewe mwenyewe kama mwanadamu ama individual, but pia zinaweza kutokana na mahali uko ama surrounding yenye uko. Kwa hivyo number one, tunaangalia personality traits. Personality tunaelewa sisi wote na hakika kwamba personality ni nini. People have different personalities sana. Mimi niko na personality yangu tofauti na Mahmud, Mahamud ako na personality yake tofauti na Mwanaisha, and so forth and so forth and so on. So personality traits, for example, tukiangalia kuna watu wako na growth mindset. Siku ingine Mahamud na SambaSports tuongee kuhusu mambo ya mindset, eh? So unaangalia kuna mtu ako na growth mindset. Huyu ni yule mtu mwenye tumesema ako na nini? Flexibility, cognition flexibility. Huyu ni mtu mwenye anafikiria kwa upana, ana accommodate mawazo ya wengine, ana listen to other people, anajua kuna wakati lazima pia perception yangu ichange kwa sababu pia kuna vitu zinasababisha changes katika maisha. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ako na growth mindset utamuona anakuwa more resilient than yule mtu ambaye ako na fixed mindset. Fixed mindset ni ile ni hapa na ni hapa, if it is this or not this, like kama si hii ni hii.
Na kama si hii ni hii tu, yani hakuna options hapo. Kwa hivyo personality traits utapata sana sana, utapata kuna watu ambao ni urahisi kukuwa resilient kwa sababu ya jinsi walivyo, kwa sababu jinsi wanavyojibeba, sababu ya jinsi wanavyofanya vitu vyao, inakuwa rahisi kwao kukuwa resilient. Ya pili, factor ingine ni emotional intelligence. Siku ingine pia Mahmud na SambaSports tuongee kuhusu mambo na emotional intelligence. It is very important. Emotional intelligence kwa ufupi tunasema, je, wewe ni yule mtu ambaye unagundua hisia zako na za watu wengine? Je, wewe ni mtu ambaye una acknowledge hisia za watu wengine? Ama wewe ni mtu ambaye una acknowledge hisia zako, unauelewa wa hisia zako, unauelewa wa hisia za watu wengine ambao wanakuzunguka, unaelewa ni nini kinachoendelea psychologically, emotionally kwa surrounding yako. Utapata mtu akiwa emotional intelligent, but anakuwa rahisi kwake kukuwa resilient, maanake zinaendana, zinaoana, zinaendana zikioana, zinaendana zikiitana, zinasapotiana mbele kwa mbele. Ingine, factor ingine, social support. Nimesema you are not an island, and even island needs other things to survive. As a human being, you are a social being. Therefore, if you are a social being, that means automatically you need people, you need others. You need other people, you need other beings, you need other creatures to survive. For example, you need other creatures to even eat meat. You need other people to even support you in doing ABCD when you are not able to do. So wakati you have that social support, for example, you have family who you can talk to, you have good friends who are trustworthy, you have classmates who you can open up, who can listen to you. Huyu ni mtu ambaye utampata yeye anakaa kama hana shida, lakini ako na shida. Ako resilient, yani because ako na watu ambao anaweza kimbilia kutafuta usaidizi. Na kutafuta usaidizi is not a weakness. Sana sana wanaume wanashindwa katika hiyo hali, I'm sorry to use that gender. Utapata wanaume wengi wanakufa na shida zao kwa sababu ya the perception of being a male in this world. Hivyo utapata resilience kwa watu wengi ambao ni wanaume inakuwa saa ingine iko chini zaidi kwa sababu ya ile social support wako nayo ni kidogo sana, na wengine hata hawana kabisa, anaamua kukufa na shida zake. It's a very important thing. Another factor, coping skills. Kila mtu ako na coping skills zake, Mahmud. Mimi nikipata na shida labda trauma leo hii ama kitu ifanyike crisis, nikuwa kwa crisis leo hii, nitacope, nina coping skills zangu mimi kama Doris ambazo naweza tumia kujitoa katika ile hali ama kuishi na ile hali. Maanake kuna kujitoa katika ile hali, kuna kuishi na ile hali na kuna kupona kutokana na ile hali. Kwa hivyo inategemea coping skills zangu ni gani. For example, mimi je, ni mtu wa naweza tumia labda kitu kama relaxation exercise wakati ninapata na stress ama anxiety katika maisha yangu ili ku calm down my nerves before I attend to the situation. Ama mimi ni yule mtoto wa kurupukwa tu na kurespond na kufanya vitu ambavyo vinaharibu zaidi ile kitu ambayo imeni nini. So if you have coping skills ambazo zinakusaidia wewe kutoka ama kumanage issues, inakuwa rahisi kwako wewe kukuwa resilient ama kukuwa emotional resilient. Life experiences, different life experience. Watu wamepitia matatizo, wamepitia vitu, wamepitia vituko, wametoka katika hizo hali wakamanage kumove, wamemanage kuona mengi. Hao ni watu ambao utapata kuna njia moja ama ingine alitatua ile tatizo la kwanza. Utamuona huyu mtu itakuwa rahisi kwake kutatua shida ambayo itafanana na ile ambayo baadaye itakuja mpata ama ambayo inahusiana na ile shida aliyopata zamani. Kwa hivyo if people or individuals have gone through some experiences in life, utapata wamelearn from those past experiences, inakuwa rahisi kwake kukua resilient than wale watu ambao maybe they have very few experiences ama hawajahisi sana, hawajapitia mambo mengi katika maisha. Another one, sense of purpose. Tumesema tu lazima ukuwe na maono. Maono. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye ana build resilience yake juu, kwa sababu hataki yale mambo yanampata yanamkumba kutatiza maono yake. Kwa hivyo, kwa sababu ako na maono katika maisha, utampata anafanya bidii zaidi kukuwa resilient anapopatwa na shida, ili kwamba akamilishe maono yake katika maisha. Zingine, environment and upbringing.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu unapolelewa, ile upbringing yako, the style that your parents and other people used to bring you up, they will teach you things. They will teach you how to be resilient. Ama kama hawatakufunza kukuwa resilient, ndio pale sasa utakuwa less resilient, kwa sababu haujafunzwa, upbringing yako haijakulea katika hali ya kukufunza kwamba matukio hutukia na yanapotukia kuna ABCD mtu unafaa kufanya uweze kuibuka mshindi baadaye. Kwa hivyo pia upbringing environment afunza physical well-being, health. Physical well-being ni kitu muhimu sana. If you are ill, if your physical health is not okay, if you are not physically okay, you cannot be resilient enough to face issues. Kama wewe utakuwa na matatizo ya hali yako ya afya ya kimwili, itakuwa vigumu sana kukuwa resilient, kwa sababu wewe una concentrate sana katika kuangalia afya yako ya kimwili. Una matatizo mengi ya afya ya kimwili, una mashida mengi, uko na chronic illnesses nyingi, maybe ni lifestyle issues, maybe ni mambo na infections, maybe ni nini. So your mind, your body, your spirit is involved much in solving the health problem, the physical health problem, rather than building up your resilience. Hata hiyo nguvu ya kuwa resilient itakosekana ama itakuwa chini zaidi. Ya mwisho ambayo nitaongelea ni culture and spiritual beliefs. Culture and spiritual beliefs. Wewe unatoka culture gani? Hii culture yako inasemaje kuhusu resilience yenyewe? Inaonelea vipi mambo ya resilience? Iko na values gani? Inasimamia misingi gani? Wakati kutatokea crisis, hii culture ina support vipi watu kukuwa resilient? Ama hiyo culture ni ile ya kwamba inakanyagia, inaongeza mashida zaidi. Kuna culture zingine, there's a lot of myths about crisis and issues that affect people. So badala ya kuonyesha watu njia ya kutatua yale matatizo, unapata ile culture inagandamiza na kuleta uzito zaidi. Unapata watu katika ile culture wanashindwa kuwa resilient vizuri ili kukabiliana na matatizo kama yale, kwa sababu yenyewe misingi ambayo culture imesimamia ni misingi ambayo inakandamiza zaidi. Beliefs, spiritual beliefs. Kanisa unaenda, dini unaenda, msikiti unaenda, traditionalist kule kwa shrines unaenda na wapi na wapi. Je, wana support vipi kutatua matatizo ambayo wanadamu wa kawaida wanapitia, especially if it's about trauma, especially if it's about mental health issues, especially if it's about hizo ma crisis, emergencies. Je, ama hizi ni zile mahali ambapo kukitokea emergency inakuwa wanasema that was a curse. That was sijui ya nini, hiyo haijawahi tokea, mulikosea Mungu, hiyo sijui ni kuonyesha kwamba generation yenu sijui ina mikosi na vitu kama hivyo. So wakati culture na beliefs zinasaidia mtu ama zinakuwa positive ama zinalea watu katika hali ya kuwaonyesha njia ya kutatua matatizo, unapata people belonging to that religion, to that spiritual denomination ama culture wanakuwa more resilient than watu wengine ambao culture zao na beliefs zao haziwapatii mwelekeo katika kutatua matatizo ama kukua resilient. Na zipo nyingi zaidi na zaidi ambazo labda wasikilizaji wanaweza kuwa wanajua ama wanaziona ambazo ni factors influencing emotional intelligence. Mahmoud.
Naam, wasikilizaji, kuna swali hapo ambalo mzungumzaji wetu ameweza kulirusha kwenu na kuweza kuwauliza. Je, kando na zile ambazo yeye ameweza kuzitaja, kando na zile sababu ambazo zinaweza kukusababishia wewe kuwa na ukosefu ama kuwa na ustahimilivu wa kihisia ama tunaita emotional resilience, kuna zile ambazo hajazitaja. Je, ni gani ambazo wewe unazijua? Tuandikie pale kwenye call chat na tutaweza kuzisoma kwa ajili ya natija ya watu wengine. Kuna mahali Madam Doris umeweza kugusagusa masuala mazima, umeweza kugusagusa masuala mazima kuhusiana na mambo ya dhana, na tunaamini kuwa kuna vitu tunasema dhana potofu, myth and misconceptions.
Naam. Naam.
Je, katika mambo na emotional resilience, je, pia hizi dhana potofu ziko?
Yes. Tena sana, tena nyingi ambazo zinapotosha zaidi na zaidi, na ndipo sasa zimefanya wanadamu sisi tumekosa kukuwa resilient.
Ya kwanza ile ambayo iko sana common kwetu sisi, ambayo sana sana African cultures ama Africans, sisi kama African community wanapenda sana kutumia mifano ya Africans kwa sababu sisi ni Waafrika. Ya kwanza wanasema, myth ya kwanza na misconception, wanasema resilient people don't feel negative emotions. Hiyo ni myth, kwamba ati watu wastahamilivu, watu wanaoweza kuhimili matatizo hasa hasa ya kihisia, ati ni kama huwa hawapati ama hawahisi negative emotions ama hawahisi matatizo ya kihisia. Huo ni uongo. Ukweli ni kwamba watu kama ambao ni resilient wanakuwa wanahisi negative emotions kwa sana tu, but utofauti ni kwamba wanaweza kumanage these emotions in a healthy way. Unajua Mahmud, kuna managing emotions through negative ways. For example, sijui kama kuna mwenzetu anaweza tuambia one of the negative ways unaweza manage emotions. Mimi nitapeana example ya kwanza, ikiwa drinking alcohol, too much drinking of alcohol is one way of managing emotions, but it's a negative way of managing emotions. So ndio tuseme hii myth tuitoe ni kwamba yes, watu ambao wako resilient wanahisi matatizo mengi sana ya kiakili, tena mengi ya kihisia, matatizo wanayo mengi sana, lakini uzuri ni kwamba wao wana njia nzuri za kuweza kustahimili ama kuhimili symptoms ama kuhimili yale matatizo ya ambayo wanapitia. Wana njia mbadala, wana njia nzuri ambazo wanazitumia ili kupunguza symptoms ama nguvu ya yale matatizo ambayo wako nayo, na hiyo inawapa ruhusa wao kuweza kuangalia mbele, kuweza kubounce back, kuweza kuovercome zile issues ambazo wanapitia. Ya pili, myth ya pili, you are either born resilient or not. Kwamba ati watu wanasema watu ambao ni emotional resilient huwa wamezaliwa hivyo. Either umezaliwa ama wewe you are not emotional. Hapana, emotional resilience can be built, inaweza kukua nurtured kwa mtu. Emotional resilience si kitu ati unazaliwa nayo kwa kawaida. Yes, kuna watu ambao wana hizo personality, wamezaliwa tu na hiyo personality, it's inborn. Utapata yule mtu anasema, "Ah, that's an inborn." Hata akiwa mtoto alikuwa, hata alipozaliwa alihimili vitu vingi sana, sawa. Lakini wengi wetu tunafunzwa, tunajifunza kuwa resilient, tuna practice kuwa resilient, tunameeshwa, tunamea kwamba tunaikuza. Kwa hivyo emotional resilience sio ya kuzaliwa peke yake, unaweza kuikuza. Mtu yoyote anaweza mea, anaweza kuwa, anaweza kukuza, kukua emotional resilient. Ya tatu, resilience means being tough. Eh? Resilience means being tough emotionally. The word toughness in resilience does not appear. Yani kukuwa emotional resilient haimaanishi wewe ni mgumu kihisia, yani wewe uko na nguvu fulani kihisia. Hapana, inamaanisha tu kwamba wewe una acknowledge na una process emotions. Sio kwamba ati wewe basi mgumu hushikwi, ati yule huwa halii yule. I'm sorry, I'm using a higher voice. Yule halii yule, yule ni mgumu, yule hashikwi na hisia, yule hananga wa uchungu, hata ukamfanya nini hana uchungu. That's not emotional resilience. Emotional resilience, mtu atalia, lakini atalia kwa kiasi. Emotional resilience ni mtu anafeel uchungu. Emotional resilience ni yule mtu mwenye atapitia matatizo na ana acknowledge mimi niko na matatizo, sio yule mtu akukataa wa kusema mimi niko sawa. Unajua kuna watu wana matatizo na mpaka unaona yule mtu ana matatizo lakini yeye atakatalia, ah, mimi niko sawa, hata haini affect. Yeye hata akafanya nini mimi haini affect. No. So emotional resilience ni yule mtu anagundua kwamba, anakubali kwamba nahisi vibaya, anakubali kwamba anapitia hali ngumu, anakubali kwamba inamuaffect na mpaka anaweza respond, lakini response yake hata overdo. Itafika mahali atajiita mkutano aseme enyewe, mahali imefika, imetosha. Sasa what else can I do to solve this problem? Yes, I have a problem, but what do I do to solve this issue? What other ways can I use to manage this situation or to overcome from this situation or to heal from this situation? So it's not suppression of emotions. If you suppress emotions, you are not emotionally resilient.
Sawa? Ingine myth ingine, asking for help is a sign of weakness. Hii nayo tumeitumia sana. Ati yule kazi yake tu basi ni kuulizia, yani akiwa na matatizo tu lazima aambie wenzake, akiwa na matatizo tu lazima. No, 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 that's not a sign of weakness. Emotional resilient people ask for help. They seek for help. They look for support. They look for people to help them solve issues. But the difference is they look for trustworthy people. They look for people who are able to help them. Hawaendi tu kurumamonga ama kutangaza ama kukuwa na outbursts kila mahali ama kuseek attention. Wanatafuta usaidizi kwa the right people, wanatafuta usaidizi kwa watu ambao wanajua huyu mtu nikimwomba usaidizi atanisaidia kwa hali moja ama ingine. That is emotional resilience. Resilience means always succeeding. That's another myth. Okay? Resilience, watu wana fail. Haimaanishi if you are emotionally resilient wewe utakuwa tu sawa. Wewe utapita kila mahali, utapita, wewe uko sawa emotionally, uko sawa. Wewe haujawahi anguka katika maisha, hujafanya mistakes. In fact, emotional resilient people make many mistakes. They fail a lot. Ndio tukasema experiences build resilience. Kwa sababu gani? Emotional resilient people ni watu wana learn from their mistakes, ni watu wanaanguka, wanajirudisha juu, ni watu wana fail, wanarudi juu, wanatafuta njia za kutatua matatizo, ni watu wako na matatizo zaidi na zaidi, lakini katika yale matatizo wanatafuta kutatua yale matatizo kwa njia ambayo iko sawa. Haya, resilience is only needed during major trauma or crisis. Hapana, resilience, hata mimi kukaa hapa mpaka saa 3 usiku, leo ni saa 3 usiku na dakika 11, na nyinyi wenzangu, ni kukua resilient, kwa sababu usingizi wetu, wengi wetu tuna usingizi kwa sasa hivi, lakini kwa sababu tuna focus ya kuna kitu, kuna session ambayo ni muhimu iko, tumejifunza kuzuia usingizi kwa njia moja ama nyingine, ili kwamba tuweze kutatua, tuweze kusikiliza mnenaji leo. Kwa hivyo emotional resilience iko kila siku, ni kwa daily living, matukio ya kawaida ya kila siku. Si lazima kuwe na emergency. Yes, kukiwa na emergency lazima kuwe na resilience, lakini resilience lazima iwe katika maisha yako ya kila siku, especially wale wanafanya kazi. Work, ukitaka kuwa na mambo na kutatua work stress issues, lazima ukuwe resilient. Kama you are not resilient, utaacha hiyo kazi, utapeana resignation letter, kwa sababu mabosi wetu ni hao hao tunawajua. Pia kuko na mambo na nini, resources si nyingi za kutosha, mshahara haujawahi tosha katika maisha, vitu vingi tunakumbwa na matatizo mengi katika kazi zetu. Kwa hivyo if you not applying emotional resilience in your daily life, hata kazi unayofanya itakushinda kwa sababu ya hiyo. Ya mwisho, once you are resilient, you are resilient forever. Resilience tumesema inaweza meeshwa, na pia resilience kuna wakati ikakutoka ama ikawa hafifu, kwa sababu matukio yanaweza kuwa tofauti tofauti na yana nguvu tofauti tofauti, na sisi katika kila tukio tuna behave tofauti, na maisha hayawezi kuwa static. Ati kwa sababu wewe uko resilient leo utakuwa resilient mpaka kufa kwako. Hapana, yako matukio yatakuchapa mpaka utajisahau, uta lose control. Kuna mahali uta lose control. Kwa hivyo kuna wakati resilience yetu ikienda chini, kuna wakati mpaka tukaikosa kabisa, lakini wakati wowote tunaweza irudisha, tunaweza imeesha tena na tena na tena. Kwa hivyo si kitu ambacho ati ukimea leo resilient. If you are resilient today doesn't mean tomorrow you'll be resilient, or doesn't mean in your old age you'll be still resilient. But it only means that it takes effort. It's a process. It takes effort to build, ni maintain na kuendelea kuipalilia maji kila siku, kuitafutia njia mbadala za kuweza kuongeza resilience ili kwamba you stay in track. Na pia it's okay saa ingine kuipoteza, ama it's okay saa ingine kukosa resilience, kwa sababu sisi ni wanadamu, we are not perfect. We are human beings, human is to error, na ni kawaida saa ingine uta lose control ama uta lose ile kitu ambacho ulikuwa umegrow. But uzuri tu wakati unapogundua kwamba umepoteza resilience, ni vizuri kuanza tena kuigrowisha, kuanza tena kulearn, and you try again and again and again and again. Back to you, Mahamud.
Kazi kuntu kabisa, Madam Doris.
Hapa watu wamepata ufasaha. Na wakati napokupa muda kidogo ili kuweza kunywa maji, wacha niende pale kwenye call chat, kuna jumbe ambazo nataka kuzisoma.
Naam.
Kuna Victor Okuku anasema hapo kwa kunywa pombe wengi wetu malizia hapo kweli stress. Sila the Poet akarudi akasema na kusema mwanaume ni kukua ngangari hata akiwa na mawazo bila kujilaza kama mtoto wa kike ashakumsimatusi inaweza kuchangia emotional resilience.
Naam.
Sila tena akarudi akasema kushinda mangweni wakati uko na mawazo chungu nzima pia inaweza saidia mambo na emotional resilience kwa njia ya chanya ama hasi. Mwanaisha akakuja akasema, for me I think that suppressing emotions or not allowing men to acknowledge their emotions, being emotionally is just being human. Then Kazo akarudi kuweza kukataa ile kauli mbiu ya Sila the Poet na akasema, no, I agree, let's allow men to feel their emotions, they are there for a reason. Then Augustine Bahati anatuambia, wow, I'm learning a lot. Victor Okuku akarudi akatuambia na hii ya wanawake kusema kuwa hela yao ya mwanaume ni yao na yao ni yao peke yao, hili nalo tunaliweka wapi? Anaitwa Victor Odanya, Western Nyota Radio, karibu sana. Sila the Poet akarudi tena akasema, how can we aid, ameandika PLWD, but I think alikuwa anamaanisha PWDs in matters of emotional resilience when someone are even neglected in the community. Then Sila akarudi tena akasema, how do you manage your emotional resilience if the CEO feels you and you are in a quagmire of either leaving the job to avoid sexual act or having a job but migongano na CEO.
Naam.
Then James Chapa anatuambia, what a wonderful session. How can we get a recording of this session so that we can share with those not present today? Kongole Madam Doris. Bwana James, hizi zote huwa tunaweza kuzirekodi na tunaweza kuzitoanisha, kwa hiyo tutaweza kuzishare na utaweza kuzipata ili kuweza kushare na wengine. Binti Rashid anatuambia, for me sharing is okay and it's not a big deal, but again safe space is rare to find. You may end up traumatized more from the ones who trusted to help. Labda Madam Doris unaweza tukunjia kunjia hizi kwa hali ya haraka ili tuweze kuendelea na maswali yetu.
Naam, kwa kifupi nitaongea mambo ya suppression through alcohol. Alcohol nimesema it's a negative way of dealing or managing emotions, kwa sababu kweli Mwanaisha, alcohol is a way of suppressing the emotion, kwa sababu ukikuwa alcohol interferes with your thinking, interferes with the brain, interferes with your perception. There's a way it interferes. So alcohol inafanya brain inakuwa ni kama kusahau kidogo, kusahau kwa muda. Manake unakuwa hai, eh? Unaishi katika dunia ambayo umecreate kutokana na ile alcohol, inakurelaxisha kidogo, lakini kusema kweli ile tatizo bado liko pale pale, hujalitatua. Kwa hivyo unapo ile alcohol inapotoka kwa system yako ama bang ama any substance inapotoka kwa system yako, tatizo limesimama pale pale, haujalitatua. Kwa hivyo suppressing, hata avoidance, ku avoid situation. Unaona kuna watu wanakosana kwa nyumba, bibi na bwana, anahama. Kuhama inamaanisha wewe hutaki maneno, una avoid ile situation, lakini haujatatua ile tatizo, umesuppress, unataka kuavoid hiyo situation. Ukirudi you behave as if nothing has happened. Kuna watu wana deal na vitu hivyo, anataka arudi waendelee bila kutatua lile tatizo ambalo lilikuwa. That means you have avoided the situation. It's a defense mechanism ambayo is not, it suppresses feelings, it suppresses, inawacha situations unhandled ambazo they grow, zinakaa, zina pile, zina pile mpaka siku ile itaburst. Ndio pale tunasikia watu wamejiua, tunasikia watu wameuana and so forth and so forth. So allow yourself to feel the hurt. Allow yourself to be hurt. Allow kufeel hiyo sadness, allow kufeel hiyo disappointment ama disappointed, allow kufeel hiyo sadness and sometimes allow kufeel that anger kidogo, eh? Allow kufeel the emotions, the unpleasant emotion. After feeling, baadaye sasa take time now to see, okay, what can I do? What can I do to manage this situation? Are there ways I can use? Can I solve this situation? Aya, kuna huyu mwenzetu amesema mambo ya boss, sexual advances. Am I saying it right? Now, kazi nyingi sana zinakuwa na shida Both the government ama the public sectors and the private sectors. Kuna kuwa na shida sana, especially people in power wanatumia power yao kuoppress wengine, na sana sana mwanadamu anatumia sexuality kwa sababu that's the biggest weapon you can use. So utapata katika hali ya kawaida, I don't know how far this thing has gone ama how strong this thing is. Number one, if you are able to say no openly to the person, do it. Remember, there are consequences for that. When you say no openly to that person, you can either be sacked. There are possible issues. You can either be framed, you can be, so many things can happen. So you need to really know the possible things that or consequences that can happen to you. Are you ready for all that? And if they occur, what do you do? How do you go about it? Remember, kupoteza kazi sio ulema, jamani. Kupoteza kazi sio kilema, jamani. Kwa sababu umekataa advances za mtu, inappropriate advances, unwanted advances, akikutishia kupoteza kazi sio ulema. Kwa sababu the moment utaenda against your values and you accept, still consequences are there. Still you can lose that job after even accepting those advances. Kwa hivyo either way you can lose, either way you will lose, either way there are losses that you can count up. You might lose your values, you might now be stigmatized, you might lose your confidence, you might be infected with diseases. You don't know why this person is having these advances to you. And this is a person, is your boss, you respect this person. So many possibilities are there. If you can say no, say no, but remember there are consequences. Kitu ingine, you can talk to someone. If they are the HR, kuna zinaitwa safeguarding mechanism. I don't know if hiyo job yako iko na safeguarding mechanisms put in place. You can use those safeguarding mechanisms to report ama to talk about your issue if they exist. Because yes, in any organization, they are supposed to be safeguarding mechanisms for employees, for staff, na hata clients. Kwamba if something sexually is happening like that, there are offices you can approach to handle that situation in a more respectful, civil manner. Inaweza kuhandliwa. If there are things that there are assaults ama harassment, you can still report to the authorities, because either way, if you keep quiet, you will lose. Yes, you will lose. If either way, whether you keep quiet, whether you accept, whether you refuse, there are possible consequences. It's just all about you. What can you live with? Wewe unaweza ishi na gani? Yes. So I think those are the three major possible solutions I can give. I am a safeguarding officer. I worked as a safeguarding officer some places, and these things happen. Kwanza NGO world, hizi vitu zinafanyika, but now there are things that we need to say no to. There are things we need to take actions against. So either way, those are the things that I can say. Kama kuna mwingine maybe anaweza mwandikia hapo chini kumpatia other ways ili aweze kuendelea. Tuendelee, Mahmud.
Asante sana Madam Doris. Na pale kwenye call chat na nafurahia sana yale mazungumzo ambayo yanaendelea pale na watu wanaweza kuelezana kwa ufasaha ni njia gani ambazo wanaweza kuzitumia kutokana na yale maswali ambayo yanaulizwa pale. Tutaweza kurudi kwenda kuyasoma, lakini kwa sasa labda nirudi kwako Madam Doris nikuulize, je, ni vikwazo gani ambavyo vinazuia mtu katika uhimili wa hisia zake?
Naam.
What barriers are there to emotional resilience?
Vipo vizuizi vingi ambavyo vinafanya mtu akose kuwa resilient ama emotional resilient ama apunguze ama ipotee kabisa. Ya kwanza, kizuizi cha kwanza ni negative thinking pattern, negativity. Utapata mtu anakuambia siku hizi maGen Z wanakuambia usiniletee negativity. Ukitaka nini, anakuambia hiyo negativity sitaki, negative energy sitaki. They are trying to man or guard their resilience ama their abilities to be resilient. Because negative thinking, negative energy, negative environment, if you are surrounded with negativity all around, you will not be able to maintain resilience, you will not be able to be resilient or develop resilience. Kwa sababu tumesema kigezo kingine cha resilience ni optimistic, kukuwa optimistic. So negativity haileti hiyo optimism.
Negativity always inakuwa na hopelessness, inakuwa na greed, inakuwa na a lot of negative feelings, a lot of negative behaviors. So you cannot really think of ways of managing your situation kabisa. Ya pili, barrier ingine ni poor emotional regulation. If you cannot control your anger, if you respond out of zile lines ama zile normal ways of response, if wewe uko temperamental ile exceedingly, you are exceedingly aggressive, you cannot control your aggression, you cannot control your temper, you cannot control wakati uko sadness una overdo, yani wewe hauna kiwango, basi you cannot be resilient because you have to be emotional, you have to have emotional regulations at some point for you to be even resilient enough. Kitu ingine, low self esteem. Low self esteem, tumesema lazima uwe confident. For you to be resilient, lazima you face life with confidence. Lazima you face the situation ambayo inakukabilia with confidence. For example, let me use, allow me brother to use that issue ya huyu the manager au sijui ni huyu mwenye ako na power kwa kazi. If you are not confident, if your self esteem iko chini, ati unasema mimi karatasi zangu nikinyimwa hii kazi nitapata kazi ingine kweli? Vile hii dunia watu hakuna kazi, job opportunities ni kidogo. Je, nikimkatalia akinifuta kazi? You are not confident. You should be confident enough. You are not rude. You are not becoming rude. You are just saying no, madam, this cannot happen. This one is a no-go zone. It's unethical. It's against my values. I will not do it. I'm sorry, madam. I am not, without insulting them. So akiona confidence yenyewe atashangaa, huyu mtu mbona ni kama ameomoka mahali. Huyu mtu ni kama amepata safari ya Dubai, ndio maana ananijibu hivi juu hana wasiwasi hata akipoteza hii kazi. Barrier zingine, lack of social support, as we said. Social support, yes, saa ingine inaweza kuwa mbaya, but there is someone you have to have mwenye mnaingililiana, mwenye anaweza kukusupport. Social support, if you lack social support, you cannot be emotional resilient. Ingine, unresolved past trauma. If you've not resolved your trauma za zamani, experiences zako za zamani bado zinakuhaunda, you have inaitwa post traumatic stress disorder, you cannot be resilient. Bado inakuaffect ile. For example, kuna wale watoto wanapitia defilement, wamekuwa wakubwa, hawakuwahi kusolve hiyo issue emotionally. Kuna wale watu walipitia mateso katika step mothers and step fathers, sahii wamekuwa wakubwa, they cannot be resilient enough because they are still stuck kwa ile past experiences ambazo wako nazo. Chronic stress or burnout. Mahmud na SambaSports, tutakuja siku ingine mpange mambo na burnout. Burnout. Wewe kama umechoka saa yote, kazi ni nyingi kupitiliza, unabebana mpaka na makazi kwa nyumba, mpaka kwa kitanda. Kitanda ni ya kulala, lakini utapata walimu kwanza, unapata na makaratasi ya watoto kwanza. Vile tunaenda end year, utapata walimu wako kwa vitanda na wamebeba red pen na blue pen na black pen, anamwambia mpaka bibi yake utanisaidia hii karatasi to mark, ukimaliza kupika. Mtoto ambaye ako form 4 na ana mark mapepa ya grade 8 anasaidia babake hapo pepa za grade 8. Yani hiyo nyumba unaingia ni usiku, lakini unashangaa kwani ni hapa ni staff room. Burnout, burnout. Sasa katika hiyo hali unakuwa na burnout, unachoka, unakuwa na fatigue. Na wakati unakuwa na fatigue na stress, hauwezi kuwa resilient. Hata kitu kikikuja ama stress ikiwapata, hamwezi kuhimili. Lack of purpose or direction, eh? Tunaamka tunaenda vile kuko tunaenda. Kama watu wanaenda left, tuende left. Kama watu wanaenda right, tuende right. You cannot be resilient because you have no focus. You have no purpose in life. Why would you be resilient? Si bora tuende, si bora kuishi. Si kuishi bora. You now live as it comes. That way you cannot be resilient. Ingine, unhealthy coping mechanism, e.g. alcohol, kutumia substances, narcotic substances, avoidance, avoid situations, avoid matatizo. If you use those coping mechanisms, ama unafanya inaitwaje projection, eh? Kuna hizo vitu ambao tunatumia, una project feelings zako, eh? Una substitute feelings, una suppress feelings. Those are negative ways of coping. So if you practice those coping mechanisms, wewe you cannot be resilient. Physical health issues, Kama you are always dealing with physical health issues, you are not looking at your health, you are not taking care of your health, that means you cannot be resilient enough. Rigid thinking, resistance to change. Yani kuna watu hawapendi change in their life. Hata nyumba yao ya mlango wa nyumba, sorry, barabara imepita ya lami imepita mpaka hapo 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 kwenye hiyo nyumba. Kitambo ya barabara haikuwa hapo, lakini barabara sasa imekata mpaka kwa mlango, lakini ana lazima, mlango wangu niliupanga uwe hapa na hapa ndo utakuwa, hakuna vile nitachange. Badala tu ya kufikiria huku kumekuwa hatari sasa kwa watoto kucheza na kupita mlango huu, nitafunga huu mlango, nitafungua mlango ingine hii side ya huku where it's more safer. Huyo mtu amesimama, hii ndio nitafanya na kama si hii sifanyi. So those are some of the ways ambazo, ama hizo ndo vitu ambazo zinaleta barrier ya mtu kugrow resilience ama mtu kukua emotional resilient. Mahamud, naona time pia inasonga.
Asante sana Madam Doris. Mada imekuwa tamu, maswali yamekuwa mengi pale kwenye call chat yetu na watu wamefurahia sana mazungumzo ambayo tumekuwa nayo hapa, yamekuwa mazungumzo ya kuelimisha.
Naam.
Labda watatuia radhi kwa dakika 2 uweze kutujibia swali letu la mwisho ambalo pia litakuwa ni swali la kusherehesha, alafu tutaweza kupeana maoni ya je, ni njia gani ambazo tutatumia.
Naam. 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 Naam.
Je, swali langu ni mikakati gani ambayo tunaweza kuitumia ili kuweza kushinda hivi vikwazo ambavyo vinajitokeza wakati tunajaribu kuhimili hisia zetu?
Nitalijibu hili swali kabisa kabisa, manake liko na parts mbili if I'm not wrong. So part ya kwanza ni strategies to overcome barriers. Unaona zile barriers ambazo tumezimention kama watu walikuwa wana note mahali. So ni dealing with those barriers is how you overcome hizo barriers ndio uweze kubuild emotional intelligence. Nitazimention kwa haraka haraka. Ya kwanza, challenge negative thinking. Challenge negative, always be positive. Hata ukiwa kwa shida jamani, hata kama mvua inanyesha kwa nyumba yako, ndani ya nyumba yako, find a positive thing about that situation. Stick to it. Wakati una stick to that positive thing, unaweza kutatua the negative situation. Yes, nyumba yangu inavuja, watoto wangu wanavujiwa kwa kitanda, lakini hii mvua ni baraka, mahindi yanamea shambani kwangu. Kwa hivyo wakati mahindi yanamea, chakula haitakuwa issue. Wacha sasa nitafute pesa, hata kama ni loan, niongeze hiye bati, nibadilishe, ili mvua ikiendelea kunyesha, mahindi yakikua, mimi niwe nimeweza kutatua ili. Unaona, you find a positive thing in whatever situation you are in, you stick to that. But also in that way, you are now thinking outside the box. Now, about this, nitafanya nini? Vitu kama hizo. Ya pili, learn emotional regulation skills. Jifunze kuzuia mkurupuko wa responses ama vile unavyo handle emotions zako. Usiwe tu wewe ni wa kujulikana, yule ni mtu wa hasira, yule tu ni mtu wa machungu, yule ni mtu tu anafanya vitu tu kiholela holela. Jaribu kutafuta njia ya kuweza kuweka emotions zako, kuziregulate, kuzipunguza kama ziko juu sana, kama ziko chini sana, kuzipandisha mpaka zikakuwa katikati. Urespond, ukirespond una respond, unafikiria ai, hapana, nimegundua kwamba nime overreact mahali fulani ama ninaweza overreact mahali fulani. Kwa sasa hivi wacha nijipe time kidogo. Let me take myself out kidogo tu out of the situation. I'll come back when now I'm calm enough. Kitu ingine, build self efficacy, build confidence, be confident, be you. Know that you are capable of something. Jua unaweza kufanya kitu, unaweza kutatua shida yako. Ni shida yako manake si ya mtu mwingine. Kama ni shida ya Doris ni ya Doris. Lazima mimi Doris nikuwe confident, najiamini kwamba naweza tatua ile tatizo. Ndio Mungu akanipa hilo tatizo. Ni kumaanisha anajua naweza litatua. Vitu kama hivyo. Strengthen social support. Na kama uko nao tayari na ni watu wako legelege, tatua hiyo tatizo. Tafuta wale ambao unaona hawa ni watu ambao kati ya wale kundi kubwa niko nao, hawa wanaweza nisaidia. Deal with them. Wachana na wale ambao wanazidi na matatizo, wanazidi kukuletea matatizo. There must be that one person whom anaweza kufa na wewe na wewe unaweza kufa na yeye. Deal with that person. You don't have to deal with everyone ati because they are family members. No. It doesn't mean social support lazima akuwe family member. Most of the people, they are being helped by people outside the family. You people should know that. Not every family member is for you.
Some people are for you, but they are not family. Maybe they are just friends. Maybe they are even neighbors you live with hapa Kwale ama mahali kule unaishi, na ni watu ambao hata unashangaa, huyu si family member, lakini mbona anakuja kwangu vizuri, mbona huyu mtu anaweza nisaidia kushinda hata dada yangu. Process and heal from past trauma. If you still holding on to hurt, emotion, distress, trauma za zamani, heal, seek for support, seek for healing. Nenda kwa therapist, nenda hata mahospitali, matherapist wako huko, ma psychologist wako huko bure. Tafuta wale ambao kama una pesa unaweza lipia. Heal from past traumas ili zisi affect wewe kukuwa resilient. Manage chronic stress, prevent burnout. Have self care strategies. Jichunge wewe mwenyewe, jichunge wewe mwenyewe. Replace unhealthy coping mechanism. Kama wewe ati lazima unywe pombe ndo usikie kama tatizo limetatulika, replace that habit. You can have adopt to more positive ways of managing those situations. Support physical well-being. Wewe jiangalie kimwili, jiangalie kiafya yako. If you have lesser health problems in your family or in yourself, you have more time to build focus na pia kukuwa resilient enough. Practice mental flexibility. Usiwe mtu rigid. Jua kwamba have a growth mindset. People are different. Things change. Maisha yanaenda yakibadilika. Ile miaka 50 iliyopita si kama saa hii. 2025 haiko kama 2002. People change, things change, the world has changed, the country has changed, leadership has changed. Why are you still rigid, holding on to some thoughts or perspective that are not really helping you? They are bringing you even down. Practical tools for emotional resilience. Now, these are practical tools that I'm going to mention haraka haraka. Ya kwanza, tengeneza resilience journal. Kuwa na journal yako jamani. Sisi najua tumesoma soma, tunajua journal ni nini. Tengeneza hiyo kitu. Just have a book or a journal or a mnaita diary somewhere whereby you pour out your heart every day. Leo nasikia hivi, leo niko hivi, leo nimeweza kufanya kitu fulani, leo nimeface kitu fulani. What can I do to achieve this? What can I do to solve this issue more and more? Haya, cognitive restructuring tool. Kuna vile unaweza andika kitu ukafikiria, mimi sahi nafikiria kitu hivi, ama perspective yangu ya hii kitu ni hii. Je, kuna perspective zingine that people have, that people are holding on, that I think I can adopt? Have those tools. Haya, exercise mindfulness and grounding techniques. For example, meditation. Exercise meditation jamani. Wale wanaenda exercise, sana sana utaambiwa kuna meditation sijui session. Hata wale wanaenda kuomba sana sana utasikia kuna meditation. Let's practice meditation as a tool of kuwa mindfulness of our thoughts, mindfulness of our emotions, mindfulness of our environment. Manake meditation inakupatia ile cool environment, safe space ya kuweza kujifikiria, ya kuweza kutafakari, ya kuweza kuchakura chakura ndani ya hisia zako. Kitu ingine, label emotions. Label emotions na majina yake. Kwa mfano, if you are sad, usiseme nasikia kamba siko sawa. No, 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 no. Emotion ni you are sad. Why don't you say I am sad? At this point, I am very sad. At this point, I am disappointed. At this point, I feel tuseme withdrawn. At this point, I feel angry or I am angry. Give names to your emotions. Ziite na majina yake, usizisugarcoat. Ati mtu anakuambia unahisi vipi kwani? Nasikia somehow. Somehow is not a name of an emotion. How will you recognize that emotion if you say it, nasikia somehow? Say, I feel sad. When you identify that emotion, inakusaidia kukuwa self-aware. Itakusaidia sasa ku open your mind useme, ah, by the way, I am sad kweli. So ni nini imefanya nikakuwa sad? Je, ni vipi naweza tatua? But if you sugarcoat and you give them sweet names, that means you won't recognize that feeling. You won't be able to even try to solve that situation. Ingine, kuwa na mood tracker kwa simu. Kuna apps ziko kwa simu, eh? Kama vile kuna apps za kuangalia breathing system yako, pulse, nini. There are also apps za mood. Track your mood. Jua wewe uko kwa mood gani. Jua uni vipi hiyo mood unaweza jisaidia vipi. Soma about those things.
Daily resilience routine, resilience affirmation, exercise affirmation, resilience affirmation. Sema, "I know I have this issue, but I have the capability to solve. I can solve this." Affirm, kuwa na resilience affirmation, ji affirm kwamba you can do it. Na when you affirm yourself, then utapata hata akili inafunguka kuweza kutatua hiyo tatizo. Na kufikia hapo, Mahamud, naregesha usukani kwako.
Asante sana Madam Doris, asante sana mzungumzaji wetu wa leo. Umekuwa mwenye natija ambayo umeweza kutuelimisha vitu vingi sana, hususan tukiangalia masuala ambayo tumeweza kuwazungumzia, masuala mazima ya emotional intelligence ambalo ni suala kubwa ambalo limekuwa limekikumba watu. Labda tuseme asante sana kwa kuweza kutuelimisha, na pia niweze kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuwa nasi kuanzia ule muda wa saa 2:30 hadi sasa. Tumefurahi sana kuwa nanyi. Tukaribie tena Jumanne ijayo, wakati ni ule ule, na tutakuwa na mazungumzo yaya haya ya afya ya kiakili. Niwatakie usiku mwema na wakati mwema hadi tutakapokutana tena panapo majaliwa yake Maulana siku ya Jumanne ijayo. Amina.
Hi.
Hello.
To the penultimate game of this Premier League weekend up to the northeast of England.